Change matters.
Ken Gachuhi, KTN News.
Serikali imezindua awamu ya tatu ya mpango mahususi wa uwekezaji kwa kipindi cha kutoka mwaka wa 2023 hadi mwaka 2027. Kupitia mpango huo uliozinduliwa leo hapa Nairobi, serikali inalenga kuvutia uwekezaji wa kima cha shilingi trilioni 1 kufikia mwaka wa 2027. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango huo, katibu wa masuala ya uwekezaji Abubakar Hassan Abubakar amesisitiza haja ya kuliweka taifa la Kenya kama kitovu cha uwekezaji kwa wawekezaji wa humo nchini na wa kutoka nje. Ingawa mpango huu unanuia kuvutia uwekezaji katika sekta zote, lengo kuu ni kuangazia sekta za kilimo, nyumba na biashara ndogo na za wastani.
One of the critical challenges that we face as a country is due diligence. We need to ensure that we know who you are, what kind of investment you're bringing, to allow us to then move it fast, escalate it further. We will be looking at impact investment, strategic investment, project appraisal.
We need to convert these investor leads to investor deals. So if there's any takeaway on our focus next year is conversion of leads to deals. And for us to do that, there are two areas now we are focusing is on making our investment facilitation framework globally.
Serikali inalenga kuimarisha ushirikiano na mashirika